Jioni nyingine tulivu katika jiji la Dar es Salaam, jioni nyingine tulivu katika nchi ya Tanzania, lakini hapa naizungumzia Dar es Salaam, yani mji mkuu wa Tanzania ambao mpaka hivi sasa napozungumza ni nyuzi joto 28. Hali ya hewa tulivu, hali ya hewa ambayo inaruhusu shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kijamii na mambo mengine kadha wa kadha. Na ni katika jioni tulivu kama hii, Petro Mzigu nimefanikiwa kufika katika uga wa dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Temeke, uwanja ambao unachukua mashabiki takribani 60,000, na nimefika hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kushuhudia na kukuletea wewe taarifa ya kinachoendelea katika mazoezi ya klabu ya soka ya Vipers kutoka Uganda, ambao wao wamekuja nchini kwa ajili ya mchezo wao maalumu kabisa wa kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vipers wanakuja katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kile kilichotokea siku ya tarehe 25 ya mwezi Februari katika dimba la St Mary's pale Kitende, Kampala, Uganda. Nasema Kitende, lakini ukiangalia inavyotamkwa, inavyoandikwa inaandikwa Kitende, lakini wao wenyewe wanaita Kitende. Uwanja ambao upo katika mazingira unaweza ukaita pia compound ya shule ya St Mary's pale Kampala, Uganda. Tarehe 25 Februari timu hizi zilikutana hapo na Enoch Inonga Baka Varane, beki wa kimataifa wa Simba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, dakika ya 20 ya mchezo akafunga bao pekee la mchezo, bao ambalo lilizamisha zile ndoto za Vipers kupata alama zao tatu za kwanza katika uwanja wa nyumbani, kwani mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Mchezo huo ni mchezo wa kundi C kama nilivyokujuza hapo awali, ambao kumalizika kwake kwa matokeo hayo kulifanya kundi C kusomeka Raja Casablanca akiwa anaongoza kundi hilo, Horoya katika nafasi ya pili, Simba katika nafasi ya tatu na Vipers wakiwa katika nafasi ya nne. Mpaka hivi sasa msimamo wa kundi umebaki hivyo, na Raja Casablanca ana alama 9 katika kundi hilo, wakati Horoya wana alama 4, Simba wako na alama 3 na Vipers wana alama 1. Vipers wana alama 2, kumradhi, kwa maana ya kwamba walitoka sare dhidi ya Horoya, lakini vile vile Vipers wanaingia katika mchezo huu wakiwa wanaenda kutafuta alama zao tatu za kwanza. Na pia taarifa nyingine muhimu ambayo unaweza ukaifahamu na ni ya muhimu kuhusu Vipers ni kwamba hii ndiyo timu pekee katika Uganda kuiwakilisha nchi ya Uganda, namaanisha katika michuano ya kimataifa. Hii ni kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipers ni timu pekee ambayo inaiwakilisha Uganda katika michuano ya kimataifa. Na Vipers wao walianzishwa mwaka 1969, yani 1969, wakati huo ilikuwa ikiitwa Bunamwaya na baadaye ilikuja kununuliwa na mmiliki mwingine wa hivi sasa na kubadilishwa jina kuitwa Vipers, ambapo hivi sasa ipo chini ya rais wa timu hiyo Dr. Lawrence Mulindwa, ambaye yeye ni mwalimu, mfanyabiashara mkubwa na mjasiriamali mkubwa ambaye amewahi pia ambaye anafanya kazi pia kama mkurugenzi na rais ndani ya klabu ya soka ya Vipers. Lakini vile vile utakuwa unakumbuka kwamba Lawrence Mulindwa ni rais wa zamani wa shirikisho la soka Uganda, yani FUFA. Vipers wao msimu uliomalizika wa ligi ya Uganda walikuwa mabingwa na walikuwa chini ya kocha Roberto Oliveira ama Robertinho ambaye ni kocha anaifundisha klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa. Vipers wao wamecheza ligi ya Uganda tangu mwaka 2006 mara baada ya kushinda nafasi ambayo iliwapeleka wao kuelekea katika mchezo, kuelekea katika ligi kuu ambapo wao walikuwa katika ule ukanda wa wilaya ya Wakiso, ambapo huku kulikuwa kuna ligi ndogo ambayo ilikuwa inatafuta yule ambaye atashiriki michuano ya ligi kuu Uganda kwa mwaka 2006, lakini wakati huo ilikuwa ikiitwa Bunamwaya. Lakini tangu mwaka 2010 Vipers wamekuwa wakisajili wachezaji wakubwa chini ya ushawishi wa Rais Lawrence Mulindwa. Bunamwaya wao waliweza kushiriki michuano mbalimbali wakati wao huo, lakini pengine kile ambacho kinaweza kikakumbukwa zaidi ni muda ambao Vipers walifanikiwa kutoa ubingwa, hapa namaanisha msimu uliopita wakiwa na kocha Robertinho, ambapo moja kati ya timu ambazo walikutana nazo ni wale wapinzani wao wakubwa KCCA, ambapo katika moja kati ya michezo iliyokuwa ya kufurahisha ni mchezo uliopigwa katika dimba la Lugogo na kumalizika kwa ushindi wa mabao 2-1, Vipers wakitokea nyuma, mabao ambayo yalifungwa na nahodha Halidi Lwaliwa pamoja na Milton Karisa. Vipers walienda kutwaa ubingwa na kunyanyua ndoo yao mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Express, mchezo ambao ulifanyika katika dimba la St Mary's na walitoa ubingwa zikiwa zimesalia mechi 4. Sasa Vipers wao kuelekea katika ile harakati za uwakilishi kimataifa ni kwamba wao wamewahi kwanza kutoa ubingwa wa ligi ya Uganda mara 5 mwaka 2010, 2015, 17, 18, 19, 20 na msimu uliopita 21, 22. Lakini wamewahi kutoa lile kombe la Pilsner, wamewahi kutoa kombe la Super Cup ya Uganda na kombe la Uganda. Baadhi ya wachezaji ambao wapo katika timu hiyo kwa hivi sasa ni pamoja na Isa Mubiru, lakini vile vile yupo Livingstone Mulondo, yupo Siraje Sentam, yupo Ibrahim Oriti ambaye naye pia unamshuhudia hapo katika mazoezi ambayo yanaendelea, lakini vile vile yupo Yunus Sentam. Pengine habari njema kwa Simba ni kukosekana kwa Milton Karisa ambaye yeye ataukosa mchezo huo kutokana na maumivu aliyoyapata ama majeraha aliyoyapata katika mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa Vipers wako chini ya kocha Roberto Luis Bianchi Pelisa, Mbrazili huyu, yeye akisaidiana na Roberto Martinez pamoja na Male Daniel. Lakini wana kocha wa magolikipa ambaye naye pia unamshuhudia hapo akiendelea kuwapa mazoezi vijana wake. Kocha huyu ni Ibrahim Mugisha, yeye ndiye kocha wa walinda mlango wa klabu ya soka ya Vipers. Lakini pia wana daktari Lule Michael, yupo Kato Ibrahim, lakini mkurugenzi wa michezo ni Charles Masembe pamoja na Edward Sentongo ambaye yeye ni mtu wa vifaa ama mtunza vifaa. Lakini vile vile jambo jingine la kufahamu kuhusiana na Vipers ni kwamba ni timu ambayo katika kikosi chake cha sasa ina wachezaji takribani kutoka katika nchi sita tofauti. Mbali na Uganda kuna wachezaji kutoka Sudani ya Kusini, kuna mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna mchezaji kutoka Nigeria, kuna mchezaji kutoka Ivory Coast, lakini vile vile kuna mchezaji kutoka Burundi na pia kutoka Angola. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanatoka katika mataifa sita tofauti mbali ya Uganda na wapo ndani ya timu hii ya Vipers ambao wao Wanajiandaa na mchezo wao wa siku ya Jumanne 1 kamili usiku dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kuangalia mazoezi na kufuatilia kile ambacho kinatokea hapa, na utakuwa unaendelea kujuzwa mengi zaidi kuhusiana na mchezo huo kupitia hapa hapa PMTV. Mimi ni Petro Mzigu, asante.